Liji jito kwa ajili yetu, jito kwa ajili yetu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya majira na wakati ambao umetupa. Asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya neema na huruma zako nyingi, na kutukuza tena usiku wa leo, naliinua juu jina lako ketie mahali pa juu, maana wewe ndiwe kimbilio na msaada, wewe ndiwe uzima na ushindi wetu Baba. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Katika majira haya ya usiku wa Pasaka, Baba, nakabidhi maisha haya katika mikono yako, nakabidhi na uhai katika mikono yako. E Yesu, ukafungue fahamu za watu wako, ukafungue nia za watu wako, ukafungue njia na maisha ya watu wako Baba, maana hujawahi kushindwa na jambo la namna yoyote. Wewe uketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka, tena pamoja naye mwenye roho iliyetumika kupondeka. Ninakaribisha uwepo wako tena usiku wa leo, nakaribisha neema na rehema zako usiku wa leo, maana haujawahi kushindwa na hautowahi shindwa na jambo la namna yote. Unastahili sifa Yehova Shama, unastahili sifa Yehova Jire, unastahili sifa Adonai, unastahili sifa uliyezifanya mbingu na nchi, kwa kuwa uweza ni wako Baba na nguvu ni zako na utukufu ni wako. Hatuna Mungu mwingine wala mwokozi mwingine zaidi yako, maana wewe ndiwe kimbilio pekee, maana wewe ndiwe kimbilio Kristo. Tunayakabidhi maisha yetu kwako, tunakabidhi na uhai katika mikono yako. Achilia neema yako zaidi usiku wa leo naposhiriki ujumbe kwa ajili ya ukombozi na maombi. Katika jina lako Kristo ninaomba na kuamini, amen. Asante Yesu. Basi somo langu linasema Yesu Masihi alitushirikisha damu na mwili wake. Kumbuka tuko majira ya Pasaka, majira ambayo kulingana na kalenda ya Kiebrania Bwana wetu Yesu ya tangu siku ya Jumanne ya usiku alikuwa katika mkesha mzito wa maombi, na kuanzia majira ya asubuhi ya Jumatano Bwana wetu Yesu alisulubiwa, na ukipiga mahesabu ya kibibilia kuanzia Jumatano saa 12 jioni mpaka Alhamisi utapata masaa 24, na kuanzia Alhamisi saa 12 jioni mpaka Ijumaa saa 12 jioni utapata masaa 48, na kuanzia ile Ijumaa jioni saa 12 mpaka Jumamosi saa 12 utapata masaa 72. Lakini bado maandiko yanasema Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambao ni siku ya nane, sio siku ya saba ile ya Sabato, ambapo Yesu alikaa kuzimu zaidi ya masaa 81. Maana maandiko yanasema majira ya asubuhi sana ya Yesu Kristo yale ya saa 9 ya kabla ya mapambazuko alifufuka. Kwa hiyo alikaa kuzimu zaidi ya masaa 81, siku tatu karibu na robo. Na hii ni sababu moja wapo utaelewa zaidi kwa nini Kristo aliweza kaa kuzimu kwa masaa hayo yote. Ni yeye pekee ndiyo mwenye uwezo pekee wa kutukomboa sisi, wa kuyaweka maisha yetu huru na kutufungua na kila namna ya vikwazo. Basi siku ya leo nataka ufungue na kitabu cha Mwanzo ya sura yetu ya tatu kuanzia mstari wa 20. I want you to open with me the book of Genesis ya chapter 3 ya from verse 20, from verse 20 ya kitabu cha Mwanzo sura yetu ile ya tatu kuanzia mstari wa 20 inasema, and Adam called his wife name Hava because she was the mother of all living. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Mstari wa 21, unto Adam also and to his wife did the Lord God made goats coats of skins and clothed them. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. In verse 22, and the Lord God said, behold, the man is become as one of us to the known good and evil, and known lest he put forth his hand, take also of the tree of life and eat and live forever. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama moja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akara akaishi milele. Kumbuka wakati Adamu na Hawa wamemkosea Mungu, na Mungu baada ya kuachilia hukumu zote, kwa sababu Adamu alikataa kosa lake akasema ni mke uliyenipa, na Hawa naye alikataa kosa lake akasema ni huyo nyoka ambaye amenidanganya. Kwa hiyo kama Mungu angeendelea, basi mambo mengi angeendelea mazito sana kwa hivi viumbe vitatu, akiwa mwanadamu Adam, Hawa na nyoka. Na tuliona ya kwamba Mungu aliachilia hukumu kwa Hawa. Alimwambia Hawa, utazaa kwa uchungu na tamaa yako itakuwa juu ya mmeo. Lakini pia alimwambia Hawa pamoja na nyoka ya kwamba nitaweka uadui kati yako wewe mwanamke na uzao wa nyoka, na katika ule uzao wa nyoka, katika uzao wa nyoka utaponda kisigino cha uzao wako, lakini uzao wako mmoja mtoto wako ambaye ulikuwa unabii wa Bwana wetu Yesu utaweza mponda kichwa huyo nyoka. Sababu kumbuka, nilikwambia kwamba nguvu ya Ibilisi imo ndani ya kichwa chake, yaani sumu ya nyoka imo ndani ya kichwa na meno yake makali na ujanja uko ndani ya kichwa. Kwa tuliona kile kitabu cha Mwanzo ya sura hii ya 3 mstari wa 14 kwa 5, Mungu akitabiri juu ya ujio wa mwanawe Kristo Yesu ambaye yeye ndiye aliyemponda kichwa Ibilisi. Na tuliona kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura yetu ya 13 na mstari wa 3 inasema, kisha nikamwona yule nyoka ya kichwa chake kile kikubwa ambacho kilikuwa na jeraha la mauti, ile jeraha likawa limepona, na yule nyoka akapewa, akampa nguvu yule mnyama ambaye ni roho ya mpinga Kristo. Na baada ya kumpa nguvu mpinga Kristo, maandiko yanasema huu ni wakati ambapo tayari kanisa lishanyakuliwa, kwamba yule nyoka alikuwa na jeraha la mauti kichwani kwake. Na ili jeraha lilifanyika vipi? Kwa sababu Yesu aliingia mpaka kuzimu, na kule kuzimu ndiko aliweza kupambana na Ibilisi na kumponda kichwa chake na kupoteza nguvu yake ya sumu na ushawishi wake wa uongo. Maana kumbuka, nyoka ana ndimi mbili, anaongea katika upande wa kulia kweli kidogo, na ulimi wake wa kushoto unaongea uongo mwingi ili kudanganya wengi. Kwa hivyo tunaona mahali hapa ya kwamba baada ya hukumu ya Hawa na nyoka, na pia tunaona hata hukumu ya Adam. Adam akaambiwa kwa jasho utakula na utalima katika ardhi hii, na Bwana akamwambia nitameesha pia miba na mbigili katika ardhi hii. Kwa hiyo tunaona mahali hapo pia ya kwamba hata miba na mbigili zilimea baada ya mwanadamu kumkosea Mungu. Kwa tunaona pia makosa haya yalileta laana kubwa, na Adamu akaambiwa kwa kuwa wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hapa alizungumzia mwili huu ambao asili yake ni udongo, na hukumu hiyo ilikuwa ni hukumu ya mwili huu, si hukumu ya roho. Lakini pia Mungu baada ya kuona wamekataa kukiri makosa yao, ndio tunaona ule mstari wetu wa 21, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanyia Adam na mke wake mavazi ya ngozi akawavika.
Lakini kabla ya kuwafanyia mavazi ya ngozi ya mnyama, Mungu alimchinja mnyama, na mnyama huyu ambaye alichinjwa ilikuwa ni simbo au mfano wa Yesu Kristo ambaye atakuja ulimwenguni naye atachinjwa kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Maana iligharimu damu ya Masihi, yaani Yesu mwana wa Mungu, damu isiyo na chembechembe za kibinadamu, iwe ni chembe ya mbegu ya baba yake au chembe ya mayai ya mama yake. Na ndio maana hata malaika Gabriel wakati anaongea na Mariam, Mariam alisema, nitawezaje kupata mtoto wakati mimi ni bikira, sijamjua mwanamume bado na sijaweza kubikiliwa ubikira wangu na hata na huyo na mwanamume awaye yote, japo na mchumba ambaye naongojea tufunge naye ndoa. Roho wa Mungu alimwambia, ndio maana utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Na alipokubali, basi Roho wa Mungu alimjia juu yake, na kupitia neno la Mungu Yesu Kristo aliumbika katika tumbo la Mariam bila kutumia mbegu za Yusufu ambaye baba yake ambaye alikuwa mchumba mama yake, na wala bila kutumia yai la Mariam. Na ndio maana ukisoma Biblia kwa makini utaona Yesu wakati anamtumikia baba yake duniani alikuwa na ule mwili 100% wa kibinadamu, lakini baada ya Kristo Yesu kufa msalabani na kufufuka siku ile ya tatu, maandiko yanasema Yesu alikuwa na mwili wa mbinguni, mwili ambao ulikuwa una uwezo wa kupenya mahali popote pale. Na wakati Yesu yuko duniani, kumbuka, kabla hajakufa msalabani, ilikuwa kama yuko Jerusalem, basi wote waende Jerusalem, na ilikuwa kama yuko Galilaya, basi wote waende Galilaya. Lakini baada ya Yesu kufufuka tu, maandiko yanasema alivikwa mwili wa mbinguni, na ule mwili ulikuwa mwili wa utukufu. Hata alimwambia mama yake Mariam pamoja na wale wanawake, usiniguse mwanamke, maana alikuwa na mwili wa utukufu. Kumbuka hata wakati wanafunzi wake wamejifungia milangoni wakiogopa nao kuuawa pamoja kwa ajili ya askari wa Kirumi na wale Mafarisayo, Yesu baada ya kufufuka kwao aliingia ndani ya jengo ambalo wanafunzi walijifungia ndani, na Tomaso alikuwa aamini, akasema haiwezekani, huyu sio mwanadamu, sio Bwana Yesu, huu ni mzimu, huu ni mzuka. Yesu akasema mzimu hauna mifupa wala nyama, na ndiye mtu wa kwanza kugusa mwili wa Yesu wa kimbingu alikuwa Tomaso, na alipomwonyesha mikono yake na kovu zake akasema shika hii nyama, na hata aliwaambia nipeni hata chakula tuone, lakini alikuwa na ule mwili wa mbinguni wa utukufu. Kwa hivyo tunaona Yesu aliuvaa mwili wa kibinadamu ili aweze lipa gharama kwa ajili ya ukombozi wetu. Maana kumbuka, shetani aliambiwa chakula chako kitakuwa mavumbi, na hayo mavumbi Mungu alimwambia Adamu laana ya kifo ya mwili wake wa udongo, ya kwamba umavumbi na mavumbi utarudi huko. Kwa alipozungumzia chakula chako kitakuwa mavumbi, akuzungumzia ili vumbi la udongo, bali alikuwa anazungumzia juu ya miili ya wanadamu ambao hawamwamini yeye na wamemwasi yeye, kwamba shetani, mapepo na majini vyakula vyao kikuu ni miili ya watu na kinywaji ni damu za watu. Kwa hivyo Yesu alivaa ule mwili wa kibinadamu ambao ndani yake ulikuwa na uwepo wa kiungu kiasi kwamba shetani alishindwa kuzuia ule mwili kule kuzimu, pamoja na majina mapepo, na walishindwa pia kula ule mwili. Kwa hivyo unaposoma Biblia utaona kwa kina zaidi ya kwamba hata huyu mnyama ambaye Mungu alimuua alitumia ile damu ya ule mnyama kufunika uchi wa kiroho wa Adam na Hawa, lakini pia alitumia ngozi ya ule mnyama kufunika uchi wa kimwili wa Adam na Hawa. Kwa hiyo ile ngozi ilifunika tu maovu yao ya kimwili, ilistiri aibu yao ya kimwili ya uchi, lakini damu ile ambayo Mungu ilimwagika, ambayo mnyama alimchinja, iliweza funika dhambi zao katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio maana hii ilikuwa ni unabii kwamba Kristo naye atakuja ulimwenguni naye atachinjwa kama mwanakondoo. Tukisoma katika Biblia hii juu ya nabii ambaye Yesu alimtaja ni nabii mkuu kuliko manabii wote waliozaliwa na mwanamke, katika Injili ya Yohana ile sura yetu ya kwanza na mstari wetu wa 29, yako mambo ambayo mtumishi wa Mungu Yohana anayazungumza juu ya habari za Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba huyu Yesu Kristo yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Nami sitashangaa wakati huu, kwa kuwa Mungu alimuumbia mwanadamu wanyama wa kufuga na wanyama wa porini, na sitashangaa yule mnyama ambaye Mungu alimchinja Alikuwa ni mwanakondoo aliye chini ya umri wa mwaka mmoja, asiye na mapembe, asiye na mawaa, asiyefikia ule umri wa kupanda majike, maana yake ni mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana tangu mwanzo Mungu alitumia Agano la Kale mwanakondoo kama mfano wa mwanaye, kwamba atakuja ulimwenguni na atajitoa dhabihu na damu yake atailipa gharama kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya wokovu wetu, na pia atatoa mwili wake kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa ukiangalia kitabu cha Yohana ile sura yetu ya kwanza, Injili ya Yohana, tukianzia na ule mstari wetu wa kwanza wa 29, the Gospel of John chapter 1 verse 29 inasema, "The next day John sees Jesus coming unto him and says, Behold, the Lamb of God which takes away the sins of the world." Angalia kwa Kiswahili, siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Kumbuka huu ni nabii Yohana Mbatizaji. Yesu alipotimiza miaka 30 aliuendea ubatizo, na ubatizo katika lugha ya kibibilia inasema ya kwamba inamaanisha ya kwamba unauzika utu wako wa kale pamoja na kifo cha Yesu Kristo, na unapofufuliwa maana yake unafufuliwa pamoja na utu mpya wa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika ubatizo kuna kuzika utu wa kale. Kwa hiyo Yohana akamwona Bwana Yesu, na Yesu ndio huyu alisema katika manabii waliozaliwa katika matumbo ya mwanamke hakuna nabii mkuu kama nabii Yohana Mbatizaji. Kumbuka Yesu si tu mwana wa Mungu, aliubeba uwana ili sisi aweze kutukomboa kwa njia ya kutufundisha kumtii yeye kama Mungu Baba na muumba mbingu na nchi. Kwa tunaona mahali hapo ule mstari wa 30 anasema tena, this is he of whom I said, after me cometh a man which is preferred before me, for he was before me. Wana wa Kiswahili, huyu ndiye niliyewanena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwako mbele yangu, kwamba huyu Yesu si tu kwamba ni mpya, alikuwepo kabla yangu, maanake ni Mungu mwenyewe, lakini mimi nitatangulia naye atakuja nyuma yangu, lakini alikuwepo mbele yangu, kabla yangu alikuwepo. Kwa hiyo nabii huyu mkuu kupita manabii wote katika vizazi vya mwanamke anakiri kwamba huyu Yesu japokuwa amekuja mbele yangu, lakini alikuwepo kabla yangu. Maana yake yeye ndiye Mungu na yeye ndiye neno la Mungu, na huyu ndiye aliyeweza mchinja ule mnyama wakati wa kosa la Adam na Hawa, na kisha akafunika uchi wao wa kiroho kwa ile damu, na kisha akafunika uchi wao wa kimwili kupitia ile ngozi. Kwa alikuwepo kabla yangu, na huyu ndiye aliyempatanisha Adam na Hawa kupitia ule mnyama aliyemchinja, na ule mnyama alikuwa mfano wa yeye mwenyewe. Angalia, kwa maana alikuwa kabla yangu, kwa maana alikuwepo kabla yangu. Angalia 31, and I knew him not, but that he should be made manifest to Israel. Thereof I am coming baptizing with water. Nasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israel, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Angalia mstari wa 32, and John bare record saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and it abode upon him. Kwa Kiswahili ile mstari wa 32, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Roho wa Mungu alishuka kama hua kutoka mbinguni. Angalia mstari wa 33, and I knew him not, but he that sent me to baptize with water, the same said unto me, upon whom thou shalt see the Spirit descending and remaining on him, the same is he which baptizes With the Holy Spirit. Akaweka Kiswahili, wala mimi sikumjua, lakini ye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo pia alipewa ishara ya kwamba katika wote utakaobatiza, yule ambaye utaona mbingu zimefunguka na kisha Roho wa Mungu amemjia juu ya kichwa chake, basi huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho pamoja na moto. Sababu ubatizo wa Roho ni ule ubatizo wa kupewa nguvu ya kuishi maisha matakatifu katika asili ya mwili wa kibinadamu. Maana kama mwanadamu hatuwezi shinda madhaifu ya huu mwili ambao Adamu ulimshinda, Hawa ulimshinda pasipo ubatizo wa Roho. Lakini pia anaposema ubatizo wa moto anazungumzia purification, yani kuondoa kabisa zile asili na chembechembe za ubinadamu ambazo zinaweza pia kusababisha sisi tukaishi maisha ambayo Roho ambaye ametubatiza kwayo akahuzunishwa ndani yetu. Kwa hiyo hapa ana approve Yohana, na Yesu anasema katika uzao wa mwanamke hakuna nabii aliye mkuu kuanzia Musa mpaka siku ya unyakuo kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji ndio nabii mkuu pekee ambaye pia alipewa neema ya kumbatiza Masihi. Maana yote Yesu aliyoyatenda katika nyakati akiwa kijana mpaka anakufa aliyafanya sio kwa ajili yetu, kwa ajili yake, bali aliyafanya msore kwa ajili yetu. Yote aliyoyatenda aliyafanya kama mfano kwetu, ili tujifunze kwake. Alivyobatizwa alitufundisha sisi pia kumwamini yeye na kumkiri kwa vinywa vyetu, yaani ubatizo wa mtu mzima ambaye umekiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Yesu ni Masihi na ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu. Na kwa baada ya kubatizwa sasa, ile unaingia katika ule uwanafunzi. Hata Yesu alimwambia Yohana, imetupasa kutimiza haki yote. Kwa alitufundisha pia kutimiza moja ya haki ya uwanafunzi, na moja ya haki ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kwa Bwana Mwokozi wako, lakini pili kubatizwa kwa maji, na tatu kujazwa Roho Mtakatifu, na nne kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, na tano kusimama kutimiza agizo kuu la kuhubiri habari njema ya wokovu ya Bwana wetu Yesu Masihi kwa watu wote. Kwa tunaona mahali hapa yako mambo makubwa sana ambayo yanafundishwa katika mahali hapa, na Yohana akamwaprove ya kwamba huyu ndiye, maana nimebatiza wengi, lakini huyu pekee ndio nikaona mbingu imefunguka. Na ukisoma mistari ya chini, hata wakati Yesu anabatizwa, sauti toka mbinguni ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwake msikilizeni. Kwa hiyo ndio pekee Kristo Yesu Roho wa Mungu alimshukia na Mungu akataja sauti kutoka mbinguni akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kwake msikilizeni. Kwa somo langu linasema Yesu Masihi alitushirikisha damu na mwili wake. Kwa nini? Kama Mungu aliweza chinja mwanakondoo wa kufuga wakati Adam na Hawa wamemkosea Mungu, maandiko yanasema ya kwamba ile damu ya kondoo ilifunika tu dhambi zao, haikuondoa dhambi, na ilifunika ile dhambi zao na ule uchi wao wa kiroho. Lakini Mungu pia akatumia ile ngozi ya ule mnyama ili kufunika uchi wao wa kimwili, kwamba hata katika ule utupu wao wa kimwili wasitilike pia. Na Kristo Yesu alikuwa ni mfano huu, na huu ulikuwa ni unabii, na huyu ndio Kristo ambaye pia alitabiriwa ya kwamba katika uzao mwanamke atakuja Masihi, naye atamponda kichwa huyu Ibilisi aliyemdanganya mama yetu wa kwanza Hawa, na Hawa naye akachukua ule uwepo wa nyoka akamdanganya mumewe, wakamwasi Mungu na maovu yote yakaja, laana zote zikaja. Kwa hiyo moja ya sababu ya Kristo kutushirikisha sisi mwili wake na damu yake, cha kwanza kutukomboa sisi katika laana ya Hawa, katika laana ya mume wake ya Adam na katika laana ya nyoka ambaye ni Ibilisi, na maisha yetu yapate kuwa huru na akapate kuwa huru kweli kweli. Kwa hivyo kitabu cha Ibrania ndipo naposoma mahali pale, alafu tutaingia maombi, kinazungumza juu ya kwa nini Kristo Yesu alitushirikisha sisi mwili wake na damu yake. Waibrania ile sura ya pili, Hebrew chapter 2, tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 14. Waebrania sura ya pili Tutasoma kuanzia mstari wa 14. Inasema hivi: For as much then as a children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil or Satan. Wana wa Kiswahili, Waibrania sura ya pili mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo ayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa sababu kumbuka, shetani aliambiwa chakula chako ni mavumbi, damu imo ndani ya mwili, na mwili huu ambao tunao wanyama asili yake ni udongo, na ndio maana baada ya kufa kuzikwa tu, ule mwili unaliwa na wadudu funza, na unajirudia katika ile hali yake, na wale funza baada ya kula ule mwili nao wanakufa, wanakuwa udongo. Kwa huu mwili wa nje ni udongo ambao baada ya kosa la Adam na Hawa, Mungu ndipo akamtamkia Adam, umavumbi na mavumbini utarudi. Pale alizungumzia huu mwili wa udongo wa nyama ambao ndani yake una damu. Kwa hiyo dhambi ambayo aliifanya Adam na Hawa ilisababisha mwili wetu wa udongo kurudi katika asili yake ya udongo kwa njia ya kifo. Lakini pili, roho ile ambayo Mungu aliiweka ndani yetu, na kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 7 ya kwamba Mungu alipofinyanga udongo na ukawa hauna uhai, maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 7, Mungu akapuliza pumzi katika pua ya ule udongo, na kisha ule mwili wa udongo ukawa nafsi hai, yaani ukapokea roho na ukapokea kuuishwa kwa njia ya damu, na mwanadamu wa udongo akawa nafsi hai kwa sababu ya roho ambayo ilimuisha. Kwa hiyo kifo ni kutengana kati ya mwili wa udongo na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Ndio maana hata Yesu alisema kitabu cha Yohana 6:63 akasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maana yake nini? Uhai wa huu mwili upo tu kwa sababu ya roho, lakini kifo ni kutenganishwa kati ya roho na mwili. Kwa hiyo roho inapomrudia Mungu aliyoitoa na mwili nao unarudi katika ile asili yake ya udongo ambao ulikotokea, sababu Mungu alimfinyanga mtu wa kwanza katika udongo, ni wa udongo, lakini ule mtu wa pili anayeuisha, anayefanya mtu awe hai ni roho iliyo hai. Kwa hivyo usiku wa leo lazima uelewe ya kwamba kwa kuwa Mungu alituumba na akaweka damu na nyama, na ndio maana naye akaja katika umbo lile lile la kibinadamu, akauvaa mwili wa kibinadamu na akaivaa ile damu kwa lengo la kutukomboa sisi katika hatia ya huu mwili, maana hatia nyingi na makosa mengi hutendeka kwa sababu ya mwili. Ndio maana Yesu akasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu, na maneno hayo niwaambiao ni roho tena ni uzima. Na Yesu akasema ili mtu aweze kunifuata mimi, kwanza aikane nafsi yake, akane hata asili ya baba zake, mama zake, mkewe, watoto wake na jamaa zake, na kisha ajitwike msalaba wake. Msalaba anapozungumzia pale, azungumzi msalaba wa mbao, anazungumzia huu mwili. Huu mwili ndio msalaba ambao unatusurubisha sisi katika roho zetu, kwa maana kazi ya huu mwili wa udongo ni kupenda vitu vya kidunia, na huu ndio mwili ambao umejaa uharibifu, umejaa magonjwa, lakini roho ile ya ndani yetu ndio inapaswa kuwa kiongozi. Maanake kama umemwamini Kristo Yesu kama Masihi, unapaswa kujifunza kubeba msalaba wako, yani kubeba mwili wako, yani roho yako inapaswa ibebe mwili, sio mwili ibebe roho. Unaporuhusu roho ibebe na mwili, maanake roho yako itatenda mambo yaliyo kinyume na machukizo, na mwisho yake utazaa mauti, na mauti hii inakuwa ni mauti ya kiroho, ya kimwili kwanza, na pili mauti ya kiroho. Kwa hivyo tunapojifunza habari mahali hapa kwamba huyu Yesu ilibidi naye ashiriki mwili wa kibinadamu na akaja na damu iliyo tofauti na ile asili ya kibinadamu, damu ambayo haina element, haina chembe chembe, haina DNA za dhambi, Ndio maana kama Yesu angetungishwa mimba kupitia mbegu ya baba yake Yusufu, na ile mimba kama ingeumbika, mwili ule ungeumbika, kwa sababu mwili wa mwanadamu unaumbwa na yai la mwanamke, na roho ya mwanadamu na damu inawekwa katika mwili mwanadamu kupitia mbegu za mwanamume. Kwa hiyo mbegu mwanamume ina roho na ina damu, na yai la mwanamke lina mwili, ndio linaumba mishipa, damu, nyama na viungo vyote. Kwa hiyo kama Kristo angelikuwa ameumbika na yai la mama yake katika mwili, ule mwili wake usingekuwa na nguvu ya kufufuka wala nguvu ya ukombozi. Na kama Yesu angeumbika na roho ya baba yake na damu ya baba yake Yusufu, maana ile roho yake isingekuwa na nguvu ya kushinda mauti na damu yake isingekuwa na uwezo wa kuyashinda majini, mapepo na mashetani katika kule kuzimu. Maana yake angeshindwa, kwa sababu viongozi wote wa kiroho, manabii wa Agano la Kale wote walikufa na wakazikwa, na bado wanangojea ufufuo wa Yesu, hawana huo uwezo. Lakini Yesu pekee ndiye aliyekufa na kufufuka, naye yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume, naye anaandaa makao pekee. Kwa hiyo Yesu ilibidi achukue hali ya ubinadamu, achukue na damu ili abebe hatia zetu, kama yule mwanakondoo ambaye anayechinjwa wakati wa Agano la Kale kwa ajili ya ukombozi na upatanishi wa dhambi ya Agano la Kale. Na Yesu akachukua hali ya mwili kama mwanakondoo katika umbo la kibinadamu, na akachukua na damu ile ya kimbingu ambayo kuzimu ilishindwa kuinywa, ambayo mapepo yalishindwa kula na mwili wake, na ndipo alipochukua mwili na damu. Lengo lake kubwa ilikuwa kutukomboa sisi katika hali ya hofu ya mauti. Ndio inasema Ibrania ile 14 mstari wa Kiswahili inasema hivi, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Maana yake Yesu kama angelikuja kama Mungu, asingeuvaa mwili wa kibinadamu, maana yake tendo la kifo lisingetokea. Ilibidi auvae mwili ambao tayari umeshahukumiwa kifo wa kibinadamu, na alivaa ule mwili katika roho yake, na ndio maana aliweza kufufuka, kwa sababu ule mwili ulikuwa ni wa muda wa vipindi tu vya huduma yake mpaka kifo. Na ndio maana baada ya kufufuka Yesu aliacha ule mwili wa asili katika asili yake, lakini ye alifufuka na mwili wa roho, ambao ule mwili wa roho ni mwili wa utukufu wenye nguvu kubwa. Maana yake angelikuwa nabii wa kawaida asingeliweza fufuka, na ndio maana ukienda hata Israel hauwezi kuta mwili wa Yesu kaburini mwake, hauwezi kuta mwili wa, sababu yeye alivaa mwili wa kibinadamu. Maana Mungu ana uwezo wa, kama wachawi wana uwezo kuja kwa njia ya popo, kuja kwa njia ya bundi, kuja kwa njia ya nyao, basi Mungu aliyewapa uwezo ana uwezo zaidi. Ndio maana aliuvaa asili ya mwili ili aweze mdanganya hata Ibilisi, lakini zaidi kubwa, ili aweze share ile hali ya dhambi ambayo sisi inatutaabisha na kututesa katika mwili, na kisha akachukua na damu kwa ajili ya upatanishi, kwa alitushirikisha sisi mwili wake wenye nguvu ya kumshinda Ibilisi, ya kushinda mauti. Ndio maana mwili wake aukufa. Imesema ili kwa njia ya mauti apate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Maana ni mwili wa Yesu pekee ndio uliyekuwa na nguvu ya kuharibu kazi za Ibilisi. Maana mwili wa Yesu ulikuwa ni mwili wa Mungu mwenyewe. Shetani kwa siku 3 zaidi ya masaa 81 alishindwa kula mwili wa Yesu, alishindwa kuinywa damu ya Yesu. Ile damu ilikuwa moto na acid. Yohana anasema yeye atabatiza kwa roho na moto. Kwa hiyo ilikuwa moto na acid, na kwa njia ya kifo cha Yesu kuingia kule kuzimu, alikomboa pia na miili yetu ya udongo, na alikomboa pia na damu zetu. Na ndio maana mtu aliyeokoka hakuna jini ambayo linaweza kunywa damu yake. Mtu aliyeokoka hakuna mchawi ambaye anaweza kula mwili wake, maana mwili wako katika ulimwengu wa roho umevikwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Kristo alitushirikisha damu na mwili wake, lengo la kwanza kumshinda Ibilisi ambaye katika maisha yetu yote kwa hofu ya kifo tulikuwa watumwa wa Ibilisi, tukatumikishwa woga wa hofu. Na ndio maana ishara ya kwanza kabisa kwamba Yesu amekufia msalabani na umeokoka, cha kwanza baada ya kumwamini Yesu Masihi, hofu ya kifo huwa inaondoka, kwa sababu palipo na hofu ya kifo, maana yake Kristo hajafa wala hajashirikisha mwili wake wala damu yake. Kwa hiyo hofu ya kifo inaondoka. Kwa hiyo sisi tunakuwa na ujasiri tukijua kwamba hata kifo kikija, maana yake ni kwa mapenzi yake Yesu Masihi, wala si mapenzi ya mwanadamu awaye yote, wala sio mapenzi ya Ibilisi, wala sio mapenzi ya uchawi wala uganga. Maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida, baada ya kutimiza ile kazi ya Kristo Yesu. Kwa Kristo ilibidi ashirikishe mwili na damu kwa ajili ya ukombozi wetu, maana shetani alidimandi damu na mwili kama ukombozi wa mwanadamu, na Mungu akauvaa mwili akachukua na damu, na shetani alijua pengine huyu ni nabii kama manabii wa kawaida, huyu ni mtume kama wa kawaida, lakini Yesu alikuwa si nabii, hakuwa mtume wala hakuwa kuhani wala mwinjilisti wala mchungaji, bali alikuwa ni Mungu mwenyewe, na ndio maana alimshinda Ibilisi, na katika njia ya mwili wake na damu yake tumepata uhuru mbali na hofu ya kifo ambayo ilitawala katika mioyo ya watu. Ndio maana kama kweli umeokoka, haupaswi kuogopa kifo, kwa maana kupitia mwili wa Yesu na damu yake sisi tumekombolewa katika hofu ya mauti, na Ibilisi ameshindwa kupitia mwili wa Yesu Masihi na damu yake. Angalia 13, 15. And deliver them whom though fear of death were all their lifetimes subject to bondage. Let me repeat verse 15, Hebrew 2 verse 15. And deliver them who though fear of death were all their lifetime subject to bondage. Kwa Kiswahili, awaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ndio maana kitu kikubwa ambacho Yesu ametupatia sisi tulimwamini yeye, kwamba baada ya kushiriki mwili wa Yesu na damu yake, hofu ya kifo huwa inaondoka. Hofu ya kifo ni ishara ya kwamba bado Yesu Kristo haujashiriki mwili wake na damu yake, maana palipo na hofu Yesu hayupo, roho wake hayupo na uungu wake haupo. Lakini palipo na ujasiri Yesu yupo, roho wake yupo na uungu wake upo. Kwa hebu jitafakari moyoni mwako, kweli kama mwamini Yesu Kristo, kwa nini una hofu ya kifo? Hii ni ishara ya kwamba haujashare mwili wa Yesu wala damu yake. Lakini kama ulishare mwili wa Yesu na damu yake, hofu inatoka wapi ya mauti? Woga wa mauti unatoka wapi? Maana kama wana walivyoshiriki damu na nyama, naye alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti apate kumharibia aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Atuache huru wale ambao kwa maisha yetu yote kwa hofu ya mauti tulikuwa katika hali ya utumwa. Ndio maana katika dini watu wa dini wanaogopa kifo sana, na wanatumia njia ya kifo kuwashawishi watu waamini dini zao, lakini Yesu anatumia njia ya mwili wake na damu yake kutumwamini yeye, maana kupitia mwili na damu yake na kifo chake aliondoa hofu ya kifo ndani yetu, akaondoa hofu ya ibilisi ndani yetu, tukaishi maisha ya ujasiri. Kwa maanake kwa Yesu Masihi pekee ndipo watu wana ujasiri wa kuishi maisha bila hofu ya kifo, na atuvutiwe hofu kwa hofu ya kifo. Maana Mtume Paulo amesema kuishi ni Kristo na kufa ni faida, na Yesu akasema aniaminie mimi hata kufa, bali atakuwa amepumzika. Ni ukweli, sababu unapokufa mwili wako unarudia asili ya udongo, lakini roho inamrudia Mungu, na inapomrudia Mungu pale pale hukumu inatoka. Maana Waebrania 9:27 inasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Maana yake unapokufa tu unamrudia Mungu ni hukumu. Kwa sasa mtu amwamini Yesu Kristo, manake anapofika mbinguni, kwa kuwa alimwamini Yesu Kristo na akashiriki mwili na damu yake na akatakaswa, uovu ukaondolewa, makosa yakaondolewa, hayakufunikwa, huyu mtu ataishi paradiso mbinguni. Lakini asiyemwamini atakwenda straight forward mahali pa mateso, kuzimu, chini ya ardhi duniani.
Akingojea mpaka siku ya hukumu ya mwisho ya kiama ya wafu, ili aweze kuhukumiwa makosa yake na aingie katika mateso ya jehanamu. Kwa hiyo mtu anayekufa bila kumwamini Yesu Kristo na kushiriki mwili na damu yake, maana yake anaenda kuzimu, na kule kuzimu ni maabusu, ni mahali pa kungojea siku ya hukumu, napo pana mateso. Yes, kule kuzimu, na baada ya siku ya hukumu anaenda jehanamu. Kwa maana yake kule kwenye mateso apumziki, maanake roho ambayo imeenda kuzimu mahali pa maabusu huwa haipumziki, inateseka. Lakini roho ya aliyemwamini Yesu na akaokolewa akashiriki mwili na damu yake inaenda paradiso mbinguni, mahali ambapo pana starehe. Mungu aliziambia hizi roho za waliomwamini ya kwamba pumzikeni mpate kustarehe mpaka hesabu ya wote watakayeniamini mimi na kushika ushuhuda wangu na injili yangu itimie. Maana yake unapokufa ulimwamini Yesu Kristo unakwenda straight forward paradise. Angaa Ufunuo Yohana, nimalizie pale. Lakini usipoamini Yesu unakwenda kuzimu, mahali pa mateso, kule kwenye shimo alipofungwa shetani, majini na mapepo. Angalia kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura yetu ya 6, nikimalizia hapo, inasema hivi. Ufunuo Yohana 6, nasema kuanzia mstari wetu ule wa 9, inasema, "And when he had opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of whom that were slain for the words of God and for the testimony which they held." Angalia Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari 9, nasema, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Angalia, alipofungua mihuri ya ngapi? Mihuri ya tano, akaziona roho za watu ambao wamechinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, lakini wa pili waliokufa na kuchinjwa pia, waliokufa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Ameziona roho za wapi? Katika chini ya madhabahu. Hii madhabahu sio ya makanisa ya dunia, anazungumzia mbinguni, na hii madhabahu iko mbinguni, chini ya madhabahu, kama vile wachungaji wamejenga madhabahu juu na chini ya madhabahu ndio sehemu ya washirika wanakati chini. Kwa chini ya madhabahu akaona roho za waliochinjwa. Kwa unapokufa immediately unakwenda katika madhabahu kuu mbinguni, kanisa kuu mbinguni, na katika hili kanisa utakuwa chini ya madhabahu, na pale juu ya madhabahu ameketi mwenyewe mchungaji mkuu wa roho zetu Yesu Masihi. Angalia mstari wa 10 inasema nini? And they cried with loud voice saying, "How long, O Lord, holy and true, doth thou not judge and avenge our blood on them that dwell on the earth?" Sikiliza Kiswahili, mstari wa 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Maana Yesu kama tulivyoshiriki damu na nyama, naye alishiriki damu na mwili, ili kwa njia ya mauti apate kumharibu Ibilisi, ambaye katika maisha yetu yote sisi tulikuwa na hofu ya kifo. Kwa nao wakaomba, kwa kuwa walikufa kwa sababu ya neno la Mungu na kwa sababu ya ushuhuda wa Kristo, akaomba hata ile damu yao ambayo ilimwagwa wakati wanahubiri habari njema za wokovu na kushuhudia ule wokovu wa imani, Mungu aihesabie haki ili na ndugu zao waweze kukombolewa na wengine waweze kuhukumiwa. Akaambia, tulia tu, kwa maana ni damu moja ambayo nilimwaga, ambayo damu hiyo itanena mpaka siku ya mwisho, ni damu yangu mwenyewe. Angalia mstari wa 11. And white robes were given unto every one of them, and it was said unto them that they should rest yet for a little season, Until their fellow servants also and their brethren that should be killed as they were should be fulfilled. Angalia mstari wa 11 kwa Kiswahili. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kumbe imani ya Kristo, the way Yesu alikuwa crucified, akamwaga damu akafa, na ndivyo unaposimama katika neno la Kristo la kweli na ushuhuda wa Yesu Masihi ya kweli, waovu wale maabudu shetani wataua mwili huu. Maana Yesu akasema msiogope auae mwili akashindwa kuua roho, bali mwogopeni auae mwili na kisha roho akaitupa katika jehanamu ya moto. Maanake ni yeye. Akaambia wastarehe, wakapewa mavazi meupe, wakaambiwa wastarehe. Wapi? Pale pale chini ya madhabahu. Kwa hivyo kifo cha mtu aliyemwamini Yesu Kristo kwa kushiriki mwili na damu yake, huyu mtu anapokufa straightforward anakwenda paradiso mbinguni chini ya madhabahu, na kisha baada ya kupokea ile hukumu ya kwanza ya haki anavikwa mavazi meupe na kuambiwa astarehe. Bwana Yesu akasema, aniaminie mimi hata kufa, bali atakuwa amepumzika, sababu roho yako inarudi mbinguni, inavaa ya mbinguni na inastarehe. Lakini asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa, maana straightforward unaenda kuzimu, kwenye shimo alipo Ibilisi, majina, mapepo, mahali pa maabusu, nako pamejaa mateso makali mpaka ile siku ya hukumu. Utaingia jehanamu ya moto kwenye mateso ya milele. Kwa usiku wa leo, ninapoongea neno hili, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Naomba ufuate sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimesikia kweli yako, nimesikia kweli yako ya kwamba ulikuja kutushirikisha mwili na damu, ili kwa njia ya mauti upate kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, ambaye kwa maisha yetu yote tulikuwa na hofu ya kifo, na Kristo katuweka huru kupitia mwili na damu yako, kupitia kifo na mauti yako. Baba, siku hii ya leo natamka msamaha juu ya watoto wako. Emsema, Bwana Yesu, ninaomba rehema zako, nisafishe kwa damu yako na kwa mwili wako, nitenge na kila laana na kila vifungo, nitenge na kila uasi, nitenge na kila maagano, nitenge na kila hila za ibilisi mwovu shetani. Badilisha historia ya maisha yangu, badilisha historia ya maisha yangu, nifanye kuwa wako, niimarishe kwa ukuu wako, maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako, wala mwokozi mwingine zaidi yako. Niwe pekee uketie mahali palipoinuka patakatifu, tena pamoja naye mwenye roho iliyetubu na kupondeka. Asante Yesu kwa rehema zako, asante Yesu kwa msamaha wako, asante Yesu kwa ondoleo la dhambi, kwa kuwa uweza ni wako, nguvu ni zako na utukufu ni wako. Ninaomba na kuamini kwa mamlaka ya Yesu Kristo, amen. Let me pray with you. You are blood and flesh you share with us to redeem our soul. Oh yes. Ye, kwa damu yako na mwili wako Yesu ulishia utukomboe sisi. Sante kwa sababu ya siku njema hii ya leo. Sante kwa sababu ya utukufu wako Baba. Asante kwa sababu ya rehema zako Baba. Tunayakabidhi maisha yetu kwako usiku wa leo, maana wewe ndiwe kimbilio letu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna mwokozi mwingine zaidi
yako, hakuna Bwana mwingine zaidi yako, hakuna mwamba mwingine zaidi yako.
Ketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka. Baba, usiku huu wa leo ninakabidhi kila mmoja aliyesikia neno hili Kristo. Baba, badilisha historia za watoto wako, badilisha nafsi zao, badilisha roho zao, maana wewe ndiye Mungu pekee uketie mahali pa juu. Baba, wengi wanaishi katika hofu ya kifo, wengi wanaishi katika utumwa wa kifo, maana bado maisha yao yanatawaliwa na Ibilisi. Lakini Kristo alitushirikisha damu yako na mwili wako, ili kwa njia ya kifo chako na mauti yako upate kutuweka huru sisi ambao kwa maisha yetu yote tulikuwa watumwa wa hofu ya kifo, ili tuwe huru mbali na Ibilisi. E Yesu, usiku wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, ninaachia neema yako, naachia rehema zako. Badilisha historia za watu wako, badilisha mioyo yao, ng'oa kila mapandikizi ya kuzimu, ng'oa kila manuizo ya kuzimu, ng'oa kila hila za kuzimu, ng'oa kila maagano ya kuzimu, kila namna ya vifungo vya kuzimu, vikaachie nafsi za watu wako, vikaachie akili zao. E Yesu usiyeshindwa, majira haya ya Pasaka, ambao katika majira kama haya ulikuwa tayari uko kuzimu tangu siku ya Jumatano jioni saa 12, Yesu uliingia kuzimu na ulikaa zaidi ya masaa 81 mpaka ile siku ya Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma na ni siku ya 8, ukafufuka majira ya saa 9 za asubuhi ya mapema sana. Kristo Yesu. E Yesu, siku hii ya leo ninaachilia nguvu ya mwili wako, ninaachilia nguvu ya damu yako. Kila aliyefungwa aachiliwe, kila aliyeshikiliwa aachiliwe. Ninaharibu kazi za majini, ninaharibu kazi za mapepo, ninaharibu kazi za uchawi, ninaharibu kazi za magonjwa, ninaharibu kazi za laana, ninaharibu kazi za mikosi, vifo kabla ya wakati, ninaharibu kila namna ya sumu ridisonda rabakaradosa. Maana ulisema ya kwamba aniaminie mimi atampa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila kicha kuficha cha kufisha hakitoweza kumzuru. Natamka ukombozi juu yako, natamka rehema juu yako, upenyo wa ukombozi ushuke juu yako. Ninaharibu kila kazi za ibilisi, naharibu kila kazi za kichawi, naharibu kila kazi za kiganga, naharibu kila kazi za kishirikina. Usiku wa leo, Roho wa Mungu akutembele pale ulipo, na Yesu Kristo na ule mwili wake Yesu wa ukombozi na ile damu yake iradosika kikawe chakula, maana alisema kitabu cha Yohana, alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu yuna uzima wa milele. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini alaye mwili wangu na damu yangu basi atakuwa na uzima milele. Na achilia neno la Mungu ambalo ni chakula cha uzima cha Yesu Kristo, na achia damu ya Kristo katika ulimwengu wa roho yende ribisaika, ikawe ukombozi kwako, ikawe afya kwako, ikawe uzima wa milele kwako, ikawe ufufuo kwako. Kila vifungo viachie, kila maagano yaachie, kila maapizo yaachie, kila hila ziachie kwa jina la Yesu. Rikarabo shanda rabakarado radosereri karada zebekarado remiku jeminda radia sendo radasi karodia sanda. Ninaamuru kila hofu ya kifo juu ya huo ugonjwa ambao umeambiwa hautaweza pona. Kwa Yesu amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu usiloliweza? I am the Lord God of all flesh. I am Jehovah Elohim of all flesh. Nothing is too difficult to me. Haijalishi ni ugonjwa wa kansa, haijalishi ni HIV, haijalishi ni magonjwa ya TB, haijalishi ni magonjwa ya kurithi, haijalishi ni COVID, haijalishi maini yako yameoza, haijalishi mapafu yako, kila namna ya magonjwa. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tumepona. Radosinde ribikanda, kila aina ya mapigo aliyepokea Yesu kuponya magonjwa zaidi ya 40 yandarabakuta na kutangazia uzima. Yesu aponye hiyo kansa, Yesu aiponye kwa damu yake na kwa mwili wake huo ukimwi. Yesu akuponye hayo magonjwa ya TB. Yesu akuponye kila namna ya vifungo viachilie sasa, kila namna ya maagano viachilie sasa. Ewe jini hofu, ewe jini hofu, roho ya mauti na kifo ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Rimandoria bakaradoza radosinda.
Radakuje minga, roho ya mauti kuachie sasa, kila namna ya hofu ya kifo kwa njia iwa yote, kila namna ya jini la mauti, kila namna ya pepo mauti, kila namna ya shetani mauti akuachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mwili wake na kwa roho wake wa ufufuo. Natamka ukombozi juu yako, natamka ukombozi juu yako. Pokea ukombozi sasa, pokea rehema sasa, pokea urejesho sasa. Vifungo vya hofu viachilie kwa kifo cha Yesu Kristo na kwa mwili wake na kwa damu yake. Kila maagano yaachie, laana ziachie, hofu ziachie, magonjwa kila namna ya kurithi, magonjwa ya maambukizo ambayo hayo yamejaza hofu ndani yako, maana umeambiwa hautapona. Hakika kibinadamu huwezi pona, lakini Yesu amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gumu asiloliweza? Na Yesu amesema utuma neno lake na kuponya magonjwa yetu yote. Haijalishi ni sugu, haijalishi ana tiba, haijalishi ni virus. In the name of Yeshua HaMashiach, I declare healing right now. I declare healing right now. Receive your healing right now. In the name of Yeshua HaMashiach, I declare liberation. I declare victory. I declare healing. I declare restoration. Every form of disease, every form of curses, every form of death, every form of fear of death. In the name of Yeshua HaMashiach, I declare liberation. I declare liberation because Yeshua, he said that you shall know the truth and the truth shall set you free. I liberate you from any form of fear, from any form of death, from any form of destruction. You shall never die premature. You shall never die premature. I apply the blood of Yeshua to set you free, because through his blood and through his flesh, he redeems us from the fear of death. He redeems us from the fear of death. He breaks all the curses of fear of death through his flesh and blood, through his flesh and blood, by the blood of Yeshua HaMashiach, with the blood of Yeshua HaMashiach, I declare liberation. You shall fear no more. You shall fear no more. You shall die no more. You shall die no more. No premature death, no untimely death. In the name of Yeshua, I declare to your dreams, I declare to your visions, I declare to your God, I declare to your calling, I declare to your anointing. In the name of Yeshua HaMashiach, I declare total liberation. I declare total restoration. I declare total salvation in the name of Jesus. Rikarado jemikarado jemikarada. Radoseredi karodia sendere karada. Ramonda rabakuje mingaramope. Rikanda radia sonda rabakarados. Redisonda rabakuje minga. Kila vifungo viachilie, kila laana ziachilie kwa damu na mwili wa Yesu Masihi. Radosinde ribikaradoza. Kila mikosi achilie, kila nuksi uachilie, kila vifungo vya umaskini, kila vifungo vya chuma ulete, kila vifungo vya faraki, kila vifungo vya lamri, kila vifungo vya bao, kila vifungo vya wasoma nyota, kila vifungo vya wasoma viganja, radosanda radiasika, kwa damu na mwili wa Yesu Masihi, na kutangazia ukombozi, na kukomboa na maagano ya faraki, na kukomboa na maagano ya magonjwa ya presha ya kichawi, magonjwa ya kisukari ya kichawi, magonjwa ya kuchanganyikiwa ya kichawi, radosanda radiasika, ya kuachie sasa kwa roho ya Yesu na kwa damu ile ambayo ilitiririka msalabani na kwa ule mwili ambao ulimwagwa na ukapigwa na ukamwagwa katika mapigo yake kama chakula kilichomwagwa katika meza ya mtu wa bucha, katika jina la Yesu Kristo. I declare deliverance. I declare restorations. I declare healing in the name of Yeshua HaMashiach. Devil, you have no power. Devil, you have no authority. Devil, you have no dominion. Devil, you have no key to destroy the children of God. Because he said, because the children have shared blood and flesh, and himself, he shared the same flesh and blood, so that he may redeem us from the power of death, from the power of death, from the wage of death, so that he may redeem us from the wage of death, penalty of death. In the name of Yeshua, Radosinda Rabarodia Siriri. Radosinda Rabakaradozia Mahanda. Receive your deliverance. Receive your restoration. In the name of Yeshua. In the name of Yeshua. Pokea ukombozi wako. Pokea urejesho wako. Pokea neema yako. Pokea kibali chako. Maagano ya kuzimu ya kuachilie. Hila za kuzimu zikuachilie. Maana alishinda malango ya kuzimu na kutangazia ushindi. Alishinda mauti, yuko hai. Radoshanda radiasika. I declare victory. Radoshinda rabasika. No death shall take away your life.
No, they shall take away your life. In the name of Yeshua Hamashiach, I declare liberation. I declare restorations of your health, restorations of your mental. Radosinda rabakorodizia mahanda. I declare restorations of your ministry, restorations of your upright, restoration of your just. Yanda radiasika, through his flesh and through his blood. I declare restoration in the name of Jesus. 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 Be in the name of Jesus, because you are the partaker of the flesh of Christ Jesus and his blood. I declare restoration now. Restoration now. You shall fear no evil. You shall fear no evil. You shall fear no evil. You have been liberated. You have been liberated with his flesh and with his blood. You have been liberated. You are free from the fear of death. You are free from the slaves of fear. Yandarabasika. You are slave no more. Larodiasika. From the fear of death. You are slave no more. In the name of Yeshua Hamashiach, I declare total redemption, total healing, total restoration in the name of Jesus, Son of the living God. Radosindiribi karadozia mahanda radiaseredi. Radokoje mekeredizia bakaradoze mikarado. Radosonda rabakaradozie mikarada. Rakoshendiridiakuje minda rabasika. My Lord, my God, deliver your children, oh God. My God, set them free, Yeshua Hamashiach. Komboa watu wako, komboa watoto wako Baba. Watoe katika vifungo vya hofu, vifungo vya mauti. Maana ulitushirikisha mwili wako na damu yako ili tukomboe katika hofu ya mauti ambayo ilitawala maisha yetu na tukawa watumwa wa hofu ya mauti. Kwa njia ya mwili na damu yako Yesu umetuweka huru. Majira haya ya mwezi huu wa tatu na mwezi wa nne, maana ndio majira ya mwezi wa Nisan na Abibu. Radosindiribi karadouza. E Yesu, achilia ukombozi wako. Kila nguvu ya mauti achilie, kila nguvu ya laana iachilie, kila nguvu ya mauti iachilie, kila namna ya mauti. Ikiwa watu wako walilishwa sumu, ziwe sumu za kichawi, sumu za kiganga, sumu za pakanga, radosinda rabakaradouza, kwa damu na mwili wako ninaamuru hiyo sumu sasa iwe diluted, haitafanya kazi kuharibu afya za wanao, kuharibu mishipa yao, kuharibu mioyo yao, kuharibu nafsi zao, maini yao, kwa damu yako Yesu. Wewe uliyesema hata mkila vitu vya kufisha havitawadhuru, maana damu na mwili wangu vitanena mema juu yenu, na damu yako na mwili wako unanena mema zaidi ya damu ya Abel, zaidi ya damu ya mwana kondoo, zaidi ya damu ya mwana mbuzi Efa, zaidi ya damu ya mwana ng'ombe Efa, zaidi ya damu ya mwana mbuzi. E Yesu, achilia uzima usiku wa leo. Ponya maisha watoto wako, kila vifungo viachie watoto wako sasa, kila laana zikuachie sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mwili wa Yesu Kristo. Hizo laana zikuachie, hiyo mikosi ikuachie. Majira haya ya Pasaka ya mwezi huu wa 4 na wa 3 yaachilie. In the name of Jesus, I declare liberation, I declare restoration. These seasons of Passover, I declare total liberation, total restoration in the name of Yeshua. Be thou redeemed, be thou redeemed, be thou redeemed. And the bondage of death, you shall never die. You shall live, you shall never die. Huo ugonjwa wa kidney hautaondoa afya yako. Huo ugonjwa wa liver hautaondoa afya yako. Huo ugonjwa wa kukata tamaa hautaondoa afya yako. Ridasora bakaradeiza rarakata radojemekaradasa. Thank you, my dear sister. Radosinda rabasulusi mwate radoshindiridiasika. You shall fear no evil. Yendiribikandaradiasika. The hand of God is upon you. Redosiririka. The hand of God is upon your children. Yandarabasika. There is new direction of your life. Yendiribisika. Nothing shall kill your dream. Nothing shall kill your children. Yandaradiasirikarodia sanda. Radosika. Any form of death. Yadoriasindiribisika. Inaachilia juu ya maisha yako. Rikandouria bashanda. The anointing of God is too heavy right now. Redosirikarodia sanda. Receive your restoration. Yarodosindarabisika. Ameshare mwili wake na damu yake ili kutukomboa na hofu. Kila hofu ya maisha ikuachie. Every fear of life in the name of Yeshua. Jesus, you have already liberated us. You have already redeemed us. In the name of Jesus, receive your restoration. Receive your restoration. You shall fear no evil concern your future. Yendiribikandaradiasinda. Radosika, I see new direction. Yandarabasika, you are given right now a new direction with the Spirit of the living God. Yes, Ruhaka Kodesha. Holy Spirit is Take control in your life right now. Yendidibikaradoja mikaradoza, redesonda rabakaradoza, rikanda rabasikarodia sende. My God, my Lord, my God, release your anointing, release your power, release your grace to your children. Yedidikanda. They have been crying for so long, they have been fear for so long. But Jesus, Son of the living God, you say because we have shared blood and flesh, and the same way you have shared your blood and flesh so that you may redeem us from the power of death. You have redeemed us from the fear of death. You have redeemed us from the slaves of death. Yandarabasika. Any form of death, whether it's economically, whether it's socially, whether it's redosindarabasika, whether in the area of your ministry, whether in the area of your calling, whether in the area of your prayer lifetime, Yendiribisika, I declare revival in your prayer lifetime. I declare spirit of awaken. May the Lord God with his spirit let him awaken your prayer lifetime. Yendiribikanda. I see revival. Mungu anafufua roho ya maombi ndani yako. He pour upon you right now the spirit of grace and prayer. Yendiribikanda. The spirit of grace and prayer is upon you right now. Is upon you right now. Is upon you right now. I see spiritual awaken. Yandarabasika. And the spirit of grace and prayer is upon you right now. In the name of Jesus. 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 Yeshua HaMashiach, you are being empowered with the power of the Holy Spirit. Rikando robokorodo zebekarada. Rado sende rebekarado zebekarada. Rikanda rabakarado zebekarada. Mikudo zebekarada. In the name of Yeshua, in the name of Yeshua, in the name of Yeshua, Son of the living God, shall not be broken right now. Minyororo inaachilia sasa. Inaachilia sasa. You shall fear no evil. You shall fear no evil. You shall fear no evil. I hear the spirit of restoration. You are being restored. Your health is being restored. Your marriage is being restored. Your dream is being restored. Your children are being restored. Your ministry is being restored. Your anointing is being restored. Your dream is being restored. Your understanding to the word of Yeshua are being restored in the name of Jesus. And let your name be glorified, Jesus. Let your name be exalted, O God. You are the Alpha and Omega, Lord. You are the beginning and the end, Lord Jesus. There is no other like thee, Father God. I give you praise, I give you honor, mighty God. I glorify your holy name, Yeshua, and I magnify thy holy name, Jesus. The presence of God is too much. Just pray right now. Just pray right now. According to the book of Hebrew, chapter 2, from verse 14 to verse 15. Yandaraba 2 to verse 15. Yeridisandarabasika. Claim that word. Yandarabasika. Declare that word. Yandarabasika. Prophesy for yourself. Yenderibikandariasika. You shall fear no evil. Yandarabasika. The spirit of slavery, concern death, Yandarabasika, shall never have a way in your life. Ridisonda rabakaradozia mahan. Redosorori kurudiza rabakonda radiaseredi. Rodosinda rabakarodi. Ooh, yeah. You are blood, Jesus. Nothing like the blood of Yeshua. Oh, Yeshua. For your blood, Jesus. For your fresh, my Lord. Let your blood redeem our soul. Oh, we need you, Lord. Ikarado jemi kanado. Yandorobo korodozia mahandara bakaradozia bekarada. Rikandara bakrodizia mahandara bakarada. Radosinda rabakrodizia bakuntanonia pereratia bisham. Ramindo roboko jeminda radiasen. This is high season. I hear the voice of the Holy Spirit. Kila eneo ambalo adui aliua. Yes, there's a power of resurrection. Every area where enemy he killed and he buried, there is an anointing of resurrections, power of resurrections. Ask Jesus to raise everything which enemy he kills and buried. I see great Are being opened. And all the good treasure which enemy have been killed and buried are rise from that grave. Yes, your destiny are being resurrected. Your dream are being resurrected right now. Your anointing are being resurrected. Your goal are being resurrected. Radosinda, your hope are being resurrected. Your faith are being resurrected right now. The anointing is too much right now. I hear the voice of the Holy Spirit tell me everything you know that enemy he killed and he have already buried. I feel the anointing of the resurrections. I see grave are being open. Grave of your destiny are being open. And your destiny are being resurrected. Yandarabasondarabasia. Redosidi kandaradiasika. Grave of poverty. Yendiribisaikarodia sandaradiasika. They have bowed your wealth in the grave of poverty. And right now that grave are being opened. Yandarabasika, and your wealth are being raised from that grave of poverty. Yenderidia sondarabasika. Redosindarabakuta, grave of failure. Redosindiribikanda. Radosindiribikanda, which has bowed your victory. Yes, I see that grave of failure are being opened and your victory are being raised from that grave. Redosindarabakosheminda, in the name of Yeshua. In the name of Yeshua. In the name of Yeshua. Thank you, Lord. Thank you, Lamb of God. Let your name be glorified. Let your name be exalted, O God. You are worthy of our praise. You are worthy of our praise, O God. I give you praise. I give you honor for this hour and for this moment. I commit my viewer unto your holy hand. My Father, let your presence cover them. And let thy spirit guide them, my Father. And Father, from now on, Father, locate them to their testimony, O God. Let the testimony relocate them, King of the victory. Yes, I shall hear testimony, say the Lord of hosts. Thank you, Jesus. Thank you, Son of the Living God. I give you praise. I give you honor. Bwana Yesu akubariki, akutunze, aendelee kuyainua maisha yako. Yes, tumaini limerejea. Ondoa hofu. You shall never die premature. Dream of your children shall never die premature. Yes, I hear the voice. Your children, the dreams of your children, and your dream concerning your children shall never die premature. Yes, yes, they shall never die. You shall receive sponsor for your children, for your children's education. You shall receive sponsor, said the Lord of hosts, and they shall support your children. Yeah, I speak with somebody. I see single lady right now. You are a single lady right now. You are listening to me, and you have a children, and you don't have a support anymore. Even the man who bear with you that those children, he ran away from support your children. But I hear the voice of the Holy Spirit tell me that the dream of thy children shall never die. Shall never die. Premature. What the Lord God intended to your children shall be. Don't give up. Don't cry. The Lord God, you have heard your prayer and your cry. Yes. Show me your paradox, Holy, Lord, Holy One, you are faithful, Lord. You are faithful, Lord. You are faithful, Lord. You are word of true, Lord. You are word I made, Lord. What you say, yes, Lord, you are going to fulfill, Lord. I give you praise, I give you honor, Lord. I exalt your holy name, Jesus. Thank you for this hour. Thank you for this presence, oh God. Thank you for your grace and for your mercy, oh God. I return all the glory unto thee, Yeshua HaMashiach, Lamb of God, who take away all our weaknesses, all our fear, all our shame, all our filth. I return all the glory unto thee, Yeshua HaMashiach. Thank you for your grace and your mercy, O God. Let your name be glorified, Lord. Let your name be glorified, O God. Let your name be exalted, O God. In these days of evil, O God, intervene yourself with your flesh and with your blood. Intervene to the situations of your children, O God. As you intervened 2,000 years ago, you gave your flesh and your blood to redeem us from the fear of death, from the power of death. Yeshua HaMashiach, intervene to your children, O God. Intervene to our need, intervene to our persecutions, intervene to our rejections, O God. Intervene and be our vindicator, O Yeshua HaMashiach. Be our vindicator, Son of the living God. We are crying to you, Yeshua HaMashiach. We know that without you, we can do nothing, Jesus. Without you, we can do nothing, Lamb of God. We need you more than anything, Son of the living God. We need you more than anything, Lamb of God. Pour out the spirit of grace and prayer, O God, and supplication, O God. Let us look unto thee, the one who have been persecuted, who died for our sake, who crushed the head of the devil for our sake, who raised from the dead for our sake. Help us to fix our eyes unto you, Yeshua. You are our Lord, you are our Savior, Lord. We are nothing without you, Yeshua. Restore the joy of our salvation, O Lord. Restore the joy of our salvation, Son of the living God, and take us into the highest mountain, which is beyond our ability, O God. But from the end of the earth we are crying unto thee, Yeshua. We are crying to you, Jehovah Elohim. We are crying to you, Adonai Venohinu. We are crying to you, Yahweh Venohinu. Radoserorija makaradazie mindarariaservo. We are nothing without you, Yeshua. We are nothing without you, Son of the living God. Jesus, intervene to our children, to our wives, to our husbands. Intervene to our brothers and our sisters, oh God. Intervene to our leaders, spiritual and secular. Intervene to our government, oh God. Intervene to our nations, oh God, Yeshua HaMashiach. In these days of evil, let your grace increase. Let your mercy increase, oh Yeshua. And manifest yourself, Lord. Manifest yourself, Lord. Manifest yourself, Lamb of God.
Who take away all the sins of the universe. Retosinda rabakaradozia ba. Ramonda rabakorodizia mahandarariasiria. Wewe ni wewe pekee unayestahili kuabudiwa, unayestahili kutumainiwa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe pekee unayestahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Father, return all the glory unto thee. Yes, Lord. Thank you, mighty God. Thank you, everlasting Savior. Thank you, everlasting Hero. We give you praise, we give you honor, O God. We adore you, Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Oh, hey, nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, ah, eh. Nani kama wewe? Nani kama wewe? You gave your flesh, you gave your blood, gave your life for our sake. There is no other like thee. There is no none like thee. There is none like you, Lord. There is none like thee, Lord. None like the Lord. None like the Lord. Praise, we worship you, Lord. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Uliyetufia msalabani, uliyemwaga damu yako. Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine zaidi yako. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Hakuna mwenye huruma kama zako Masihi. Nani kama wewe? Nani kama wewe? We bow down before you, King. We bow down before you, Lord. Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe? Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Nani kama Yesu? Oh, nani kama Yesu? Uliyemwaga damu yako, uliyekufa msalabani. Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Wastahili heshima, wastahili kuabudiwa. Nani kama wewe Yesu Lord? Nani kama wewe? Unastahili kusujudiwa, unastahili adhama. Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe? As we bow before you and reverence your name, Lord, we worship you, Lord. Lord, we worship you, Lord. As we pour our heart to worship you, mighty Savior. Lord, we bow before you, God. Oh, Lord, we worship you. You died for us. You shed your blood. There is none like thee, Father. Oh, there is none like you, Jesus, Lord. Oh, you raised from the grave. Oh, you gave our victory. There is none like thee, Lord. Oh, there is none like thee, God. Be magnified. Redosirimi karadoshemia. Rutero riasondarabakarabo. Redosiri karorosiemema. Not like you, King. Shameful days. Nothing like you, not like you, Lord. Hakuna kama wewe. Oh, yes. Ooh. Ooh, yes. Ooh, ooh, ooh. Thank you, Lord. I give you praise, I give you honor, Lord. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, Mwokozi mwingine zaidi yako. Hakuna mwamba mwingine zaidi yako Yesu. Asante kwa sababu ya muda huu na wakati huu ambao umetupa. Asante kwa neno lako, asante kwa maombi, maombezi, unabii. Unastahili sifa Yesu, unastahili kuinuliwa Bwana. Uweza ni wako na nguvu ni zako, utukufu ni wako. Unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kutukuzwa. Hakuna mwingine zaidi yako. Na kutazama wewe peke yako, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyokuwa mbele yako Yesu Masihi ulistahimili mateso ya msalaba na ukadharau aibu. Asante kwa sababu ya masaa haya na wakati huu Kristo Yesu. Asante kwa neema na kibali hiki ambacho umeachia kwa siku hii mpya ya Alhamisi. O Yesu, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako liabudiwe tena Baba. Yale mema ambayo umekusudia siku ya leo yatendeke, yakafanyike. E Yesu, tunalisii jua pamoja na mwezi yakung'ute kila uovu ambao umekusudiwa wakati wa mapambazuko ya asubuhi ya leo. Mwezi ukung'ute kila uovu ambao umetamkwa juu ya yako, kung'uta kila laana, kila mikosi, na wala utatumiwa jua wala mwezi kupiga hatima zetu. Kama Baba ulivyosema, jua haitatupiga wakati wa mchana wala mwezi wakati wa usiku. Ewe mwezi, hautaachilia mapigo usiku wa leo, na jua hautaachilia mapigo asubuhi ya mapambazuko yetu ya leo, bali jua utaangaza katika haki na mwezi utatoa mwangaza wa usiku katika haki, na utakunguta kila uovu na kila manuizo ya waganga na wachawi, wanajimu, wapiga faraki, washirikina, washihiri wanayafanya katika ulimwengu wa giza. Redosiri karoria sendori abasaika. Mwezi utakaa upande wetu na jua upande wetu, na siku hii itakuwa ya baraka, maana kama Mungu usemavyo, kila siku na utukufu wake. We want to see the glory of this new day of Thursday, O God. Nataka tuone baraka za siku ya leo, miujiza siku ya leo, neema siku ya leo. Katende makuu sawa na ahadi zako Yesu, sawa na mapenzi yako, maana uweza na nguvu ni zako, utukufu na heshima ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you very much. God increase you. Thank you, my dear sister Lucy Mwati. God bless you. All those people who view me, God bless you. God increase you.
God protect you. Yeah. Let us keep burning the life of prayer. I will continue tomorrow tonight. Yeah. Naweza kuanza wakati wa saa 4 au saa 5 au nikaanza kama nilivyoanza leo wakati wa saa 5 kwenda saa 6. Nitakupatia taarifa wakati wa kesho. Na maombi ya usiku mpaka ile siku ya Jumapili ya Pasaka. Na Roho wa Mungu ameniongoza nifanye haya maombi kwa ajili ya kumweleza Yesu na nguvu yake ya ufufuo na sababu ya kutoa mwili na damu yake ili tuweze kuwa na ushindi. Bwana Yesu akubariki sana, akutunze, akuinue. Basi kesho majira kama haya tena tutakuwa live. Tutaanza kuanzia saa 5 na neno la Mungu, na sasa tutaanza maombi, unabii na ukombozi mpaka saa 7. Usikose kipindi cha kesho, alika na wengine. Bwana Yesu akubariki, akutunze, akuangazie nuru yake, na uwe na usiku mwema wewe ambaye uko East Africa, na wale ambao wako Ulaya kwao ni mchana, kwao ni jioni. Kwa wale ambao wako Australia wanakaribia asubuhi kabisa, ya ni asubuhi tayari. Basi Bwana akubariki na kutunze, neema ya Mungu isipungue kwako. Shalom Shabbat. Shalom.